Ona, wameona natoka wote wanakuja kujaa huko. What do you want? Nini mnataka sasa? Si mimi nimemalizana na nyinyi. Mnanifuata, mnataka kutoka nje. Nje mtatoka mkishafunga miezi miwili. Na huko nje mkitoka mtachezea mboga yote bustanini, mtaniharibia bustani yangu. So siwatoi mapema. Wanachungulia huku, wanajua huku ni nje huku, wanatamani sana kutoka nje. Nimepanda migomba yangu mipya mingi sana huku nje. Wakitoka watamaliza migomba yangu yote within a day. Wanakula kweli migomba hawa. Migomba ni dawa kwao, lakini ndo wanakula wanaiharibu yote. Wanaanza juu, wanaangusha mgomba, wanaenda kwenye mzizi, wanachimba na midomo kwenye mizizi ya mgomba mpaka unashangaa. So si cheki nao, sije nikavuna mabua. Mwenyewe natakaga sana ndizi kula na kitimoto na kuku, si unajua mizuzu, mshale, we na mkono wa tembo. So sitawaruhusu kutoka nje mapema hivi. Labda masika ndo nitawatoa nje kwa sababu anyway hata siku za kabla masika nitawatoa nje, lakini nitakuwa nawatoa jioni ili wakae tu kidogo na kuingia ndani. Wakae tu kidogo na kuingia ndani. Ingawa ukiwatoa nje kurudi ndani ni kesi, hawarudi. Mtafukuzana nyinyi kuwabeba kuwaingiza ndani hao mpaka mkome. Hawataki kurudi ndani wakishatoka nje. Ndio tabia zao. Ona vishingo wangu. Umeona vishingo wangu? Wako wengi na vishingo wengi kweli. Mungu wangu, nashukuru Mungu. Nawapenda kweli hao. Wana uzito sana na wanataga sana na bei zake zinakuwa za juu kweli kweli. Naona bwana. Kuku ndo kama unavyowaona. Wamejaa kama wote. Baada ya wiki hapo utaona hiki chumba ni kidogo kwa sababu wanajaa, wananawili, wanapanuka, wanastawi. Utaona hiki chumba ni kidogo. Nitawapunguza majogoo, nitaacha matemba kwa idadi ya sawa sawa, kwa ratio sawa sawa na matemba watakao kuwepo. Alafu majogoo nitaweka peke yao. Ingawa majogoo nao ukiwatenga peke yao, wao wenyewe tena wanapandana. Si unajua tena dhambi ishaenea kote kote mpaka kwa wanyama. Watajua wenyewe, watajibu wenyewe kwa Mungu. Mimi simo. Lakini nitawatenga majogoo, alafu nitawaacha majogoo machache tu na temba. Mambo ni kama haya. Wanaendelea vizuri sana. Mimi nilikuwa natoka zangu nje wamenifuata, ona. Teki. Yaani wala hata akimbii. Kuku akishakujua anakupenda sana. Yaani wala akimbii. Ila kama ukiwatishia kama unataka kuwazuru hivi ndio unaona anaruka ruka huku na huku na kelele nyingi. Mimi kuku ni sehemu ya familia yangu. Watoto wangu wakiwa shule na baki peke yangu hapa nyumbani, kuku ndio sehemu ya familia yangu. Wananipa burudani, wananifanya nisionekane niko mpweke. Loneliness mbaya sana. Inaweza kusababishia depression. So nikiwa hivi na kuku, mwenyewe raha mustarehe, bwerere. Naona wote wamekuja hapa, ona. Wakiona kucha hizo wanakuja kudonoa. Ukiwageuzia kucha hivi wanakuja kudonoa kwa sababu ya hii rangi ya kucha. Kila kitu wanadonoa, lakini sasa hivi hawezi kudonoa kwa sababu wanakunywa DCP kila siku. Hawadonoani, unaona wamekaa kwa amani kabisa hivi. Kwa sababu sijawapa, ninawapa DCP. Ningekuwa siwapi DCP hapa sasa hivi ungeona wanavyogombana hapa, nakwambia wanadonoana, wanatoana mpaka damu. Wakati mwingine wanamvuta mwenzao mautumbo kule nyuma. Anakufa kabisa kwa sababu ya kudonoana. Lakini sasa hizi hapa hawana shida, wanakaa kwa amani kabisa, kwa utulivu. Usikii kelele za kupigana. Ila wasipopata DCP, calcium ikipungua mwilini, we utajua hujui. Wakianza kutaga uokoti yai, utakula mweleka we chini, lakini yai upati. Watalipasua faster faster. Sasa hapa wako juu, wakiliwahi lile yai likipasuka, yai lenyewe lote linatoka chini, wanabaki na maganda. Wanakula na yale maganda. Maganda yale nayo ni tiba kwa sababu ni calcium, kwa sababu ni calcium unaweza kuwasagia maganda mengi ukawawekea kwenye chakula. Sasa unapochanganya chakula, unayaponda ponda yale maganda yanakuwa unga unga, unayachanganya kwenye chakula, ni calcium pia. Sawa wadau. Mimi nawapenda sana. Nawapa madini mdogo mdogo. I love you so much. Ukitaka nikufundishe kwenye simu nitumie kwanza shilingi 10,000, alafu tunaanza lecture, sawa? Yaani ukinipigia simu, madam samahani, kuna kitu fulani kinanisumbua, naomba unisaidie, nakwambia nitumie kwanza shilingi 10,000 alafu naanza kukusaidia. Every call 10,000. Kwa sababu mimi kwa siku napokea simu zaidi ya 20,000. Zaidi ya 20, sio zaidi ya 20,000. Yaani watu wengi zaidi ya watu 20 napokea kwa siku. Wakati mwingine upo kazini ni vurugu. Kwa na mimi mnanipa hela ya sabuni. Mwe Mwe mnanipa hela ya sabuni, ni hivyo tu. Unaona, hawadonoani, majogoo wametulia, matembo wametulia, lakini wakiwa na ile shida ya calcium my dear. Hapa saizi ungeona unashuhudia ngumi tu hapa, unashuhudia kudonoana tu. Manyoya, unaona manyoya yao yalivyojipanga vizuri. Kadiri wanavyokuwa manyoya yanalala vizuri sana. Lakini wakiwa na changamoto ya ile madini ya calcium, wananyofuana haya manyoya. Unakuta kuku mwingine mgongoni hana manyoya kabisa. Wamemmaliza wenzie. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya upungufu wa madini ya calcium. Sawa wadau. I love you so much. Simu yangu inapoteza mwanga, I don't know. Yeah. Tunaelewana wapenzi? I love you so much. Kama unanipenda, Mungu akubariki, akutunze, akufungulie milango ya baraka na akufanikishe kwenye mambo yako yote ya msingi ambayo unayatamani. Mungu akupe mtaji pia ili na wewe uweze kufuga. Hapa nina raha sana, in fact wana miezi miwili tuseme, baada ya miezi miwili naanza kula kuku, sina shida. Nikianza kula kuku ng'ombe sina time naye. Unaelewa eh? Yaani nikianza kula kuku wangu hapa ng'ombe sina time naye. Nanunua tu ng'ombe labda watoto wakitaka ng'ombe, lakini nikianza kula kuku wangu mwenyewe nasikia raha sana. Na katika ufugaji nikiwa na hawa kuku ndo nasikia raha kwamba nafuga. Nikiwa na broiler tu, sasa broiler sili. Mimi sili broiler. Of course najitahidi sana kupunguza chemicals kwa broiler, lakini sili broiler. Mimi nakula tu. Alafu sijaonyesha yule broiler wetu, yule pale kwenye dubwasha la chakula, yule pale mmemwona? Nilimwacha broiler wa nani wa sample hapa. Yule pale kwenye dubwasha la chakula, kula kula tu kazi yake. Yaani haumwi, afanye nini? Umeliona lile pale? Lile kule. Amezibwa hapo na hao hapo. Haumwi wala nini, anaendelea tu na maisha yake bila shida. Nitawaonyesha wakati mwingine nikiwa karibu naye. Sasa hivi nashoot hapa kutoka nje. Yeah, mimi nawapenda sana jamani. Mimi nawapenda sana. Napenda sana sana sana. God bless you my people. Nawatakia mafanikio sana kama vile roho zenu zifanikiwavyo, sawa? Yeah.